Sherehe hiyo imekuwa ni fursa ya kipekee ya kuonyesha upendo na shukrani kwa mwalimu huyu ambaye amekuwa mfano wa kuigwa katika sekta ya elimu. Uongozi wa shule hiyo walitaja mchango mkubwa wa Isabella Rama katika kusimamia shule hiyo na kuboresha mazingira ya kujifunzia licha ya changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa miundombinu.
When I came back, I found Isabella had made the school to be very big, to have very many students. And I want to thank you for giving me this school with the two hands. We have invited you here today with a lot of love, so that as you go home, you bless your school. I know when you are at home and you hear something good about St. Joseph Nalondo Girls, you'll always say, Hallelujah.
As people talk, you focus more on what you want to achieve. So, Madam Principal, as you have come in, I have talked to you on this. Ukhabakho omundu waulilekho. People will come to you, they will approach you, they will tell you anything. But some of them know what is right, know what is wrong, and focus on delivery.
Wanafunzi wametunga nyimbo na mashairi kumwenzi mwalimu wao, wakionyesha jinsi alivyogusa maisha yao na kuhamasisha wengi wao kufikia malengo yao ya elimu.
Mwana wanje, chelela, mwana wanje toto chelela. My Isabel, my Muyoka, it's time I need a favor.
Isabella Rama amehitimisha sherehe hiyo kwa kutoa shukrani zake za dhati kwa jamii ya shule na kuwaambia wanafunzi waendelee kujitahidi katika masomo yao.
So when I took over, I found 545, and we have grown it, and eventually last year we reached at 1,330. Before now, because of the absence of Form 1s, we are now, I think we have left it at around 1,000 and something. I also want to say that when we came in, I think the school was a double stream. But again, because of the effort of these teachers and the board, we have left, is it a conglomeration or a collection? I think when I was last year, when I was still growing up, we had 4 Form 4s, 5 Form 3, and about 7 Form 2.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka shule ya upili ya wasichana ya Nalondo kwenye eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.